Kawaida Mtanzania halisi mwenye ndui, niko bwana maeneo ya Shekilango hapa, mahali ambapo magari mengi sana yanaenda mikoani yanazunguka zunguka kwa ajili ya kupata abiria kuwapeleka mikoani. Kama unavyojua stendi ndogo ile ya Shekilango wapi ya Mbezi imehamia huku. Lakini kama unavyoona sasa hivi hapa Ticha Majani nazunguka zunguka kwa ajili ya kukupa kwamba live kwamba najaribu kujifunza maisha ya watu. Kwa hiyo niko maeneo kama haya ya Shekilango kwa ajili ya kuwatembelea ndugu zangu, au sio? Tanzania halisi mahali popote ulipo. Wewe ni shabiki wangu. Ninaomba nikuletee hii clip kwa ajili ya kujua kwamba Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam haswa maeneo kama ya stendi huwa panakuwaga na uchangamfu sana, watu wanatafuta riziki. Umeona bwana? Bwana wewe mahali popote ulipo, jaribu kutoka huko ili uweze kutembea tembea na utajua mambo mengi sana. Jiji la Dar es Salaam lina pilika pilika nyingi sana kwa ajili ya kutafuta nini? Riziki. Kwa hiyo wewe usikae kae ukasema mimi bwana nitaweza kufanya hivi na hivi, nitakaa nikikaa nyumbani labda riziki. Hapana. Dar es Salaam ni pilika pilika, watu wanatafuta nini? Riziki, au sio? Kwa hiyo toka ili uweze kujua mambo, dai jinsi mambo, angalia jinsi mambo, unaona bwana? Unaona magari yanapopita pale, anaenda Posta, mengine anatoka huko Mbezi, unaona bwana? Kwa hiyo mengine anatoka Posta anaenda wapi? Mbezi. Kwa hiyo Ticha Majani kama unavyojua kawaida yangu, nazunguka zunguka kwa ajili ya kukupa nini? Kukupa vitu moto moto. Kwa hiyo wewe endelea kuweka bando lako ili uendelee kunifuatilia mimi mahali popote, nakwambia niko hapa, hebu angalia hapa na utaweza kugundua kuna fursa za biashara na vitu mbalimbali, au sio?